Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumanne Januari 12 mwaka 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema ujasiri katika siku ya msukosuko. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 4 mstari wa 17, nalo linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Miaka michache iliyopita, ndugu mmoja Mkristo alitekwa na watu wenye imani potofu. Walipofika katika eneo la ibada yao, aliona mafuvu kadhaa ya watu waliokuwa wamechinjwa. Muda mfupi baada ya kuwasili kwao, wale watambikaji wakaanza kuwaita mateka wao walitoka tu kuwateka mmoja baada ya mwingine katika eneo la kuchinjia. Ghafla yule ndugu mpendwa akaanza kunena kwa lugha. Wakati ananena kwa lugha, mmoja wa watambikaji akaja kumnyamazisha, lakini akazidi kunena kwa lugha tena kwa sauti zaidi. Wakati kila mmoja alikuwa amegubikwa na uoga, yeye huyu aliendelea kunena kwa lugha. Baada ya muda, mabishano makali na kutokuelewana kulizuka miongoni mwa watambikaji, na wakampiga teke atoke miongoni mwao. Akajikuta yuko huru. Mapito ya ndugu huyo Mkristo yanaonyesha nini kinatokea unapokuwa umejaa Roho. Unakuwa jasiri. Wakati shida inapokuwa imejitokeza, nguvu ya Roho Mtakatifu inapanda ndani yako, maneno yatatoka kinywani mwako na mwito wa nguvu ya kimungu unainuka. Unahakikishiwa ushindi katika uvuvio na kujawa na Roho wa Mungu. Shida inapokuja, unakuwa tayari. Una ujasiri katika siku ya msukosuko au crisis Kiingereza. Neno hukumu linatoka katika lugha ya Kigiriki krisis, linaonyesha wakati wa ugumu mkubwa au hatari. Kumekuwa na wakati iliwahi kusemwa kuwa Mkristo mmoja alikuwa akisafiri kwa basi na kukatokea ajali mbaya ya kutisha na kila mtu alikufa. Je, Mkristo alitakiwa afe pamoja nao? Hapana, alitakiwa kuwa na ujasiri wakati wa msukosuko. Angeweza wakati huo kutamka kwa ujasiri, katika jina la Yesu nimehifadhiwa, sitakufa. Huenda hangehitaji kusema kitu chochote kabisa, kwa sababu tayari alishaomba kabla ya kuingia ndani ya basi. Biblia haisemi ili kwamba tupige kelele siku ya msukosuko. Hapana, inasema ili tuwe na ujasiri katika siku ya mgogoro. Ukiwa na huo ujasiri katika Roho wa Mungu, utashinda bila kujali hali ngumu, msukosuko au mgogoro. Haleluya! Ukiri, kiri maneno haya baada yangu. Kwa ujasiri na imani isiyoshindwa, natawala katika maisha haya. Haijalishi nakutana na nini. Nakataa kuogopa na kuwa na wasiwasi. Natangaza amani na utulivu juu ya hali zote. Nina ujasiri na uhakika wa kukabiliana na maisha na kushinda, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko katika ulimwengu huu. Haleluya! Unaweza kupata masomo zaidi kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18 na kitabu cha Mithali 24 mstari wa 10 na pia Mithali 28 mstari wa kwanza. Leo twahitimisha hapo. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu